Wanigela amamali waduela kao ne maduela duela lao.
Halo. Mdudu. Mambo vipi? Ah, fresh. Naona mida imefika hapa, naona tuambatane tu twende site. Wai basi twende na muda. Ah, poa. Hawa jamaa mbona kama siwaelewi vile? Maana nakuta siku zinazidi kwenda afu ratiba siletewi huku zinakaaje?
Maredi lao buwanigela amamali waduela kao ne maduela duela lao.
Gangila bambo, gangila bambo, mama gangila bambo. Inabidi niwahi. Sasa hivi msitu umeshakuwa ni hatari, wageni wanaoongezeka ni wengi, sio kama mwanzo, kijana wangu. Na sasa nimeona hili nje nikutafute nikuambie mapema kabisa. Sawa. Sasa namna ya kujikinga, mahali pengine hatutakuwa wote, wanaweza kukuta hawa watu. Shika hii dawa, ukiona umezidiwa utaiweka mdomoni, na ukiweka mdomoni, jiamini, utapotea. Ukipotea, hakikisha unainuia mahali pa kutulia, kwamba nataka nitue mahali fulani. Tumeelewana kijana? Usije ukaniangusha wakakukamata wa vijana. Umeelewa? Basi sawa, unaweza kwenda nyumbani kijana. Sawa, ondoka.
Hapo inatosha hapo.
Yapo mengi.
Sasa bwana Mdudu, hapa tunaingia kazi kazi.
Eh, boss. Kazi kazi.
Sijui kama unanielewa.
Eh, sure.
Hapa kama nilivyokuambia toka awali.
Mm.
Tunahakikisha tunapata mdogo wangu.
Ndio.
Tufuatilie na ile hazina ambayo nilikuelekeza, si ndio hivyo?
Sawa.
Alafu na kuhusu Kimula, tutampigia simu tuone yupo sehemu gani.
Kimula Ah.
Hivyo tu.
Hamna.
Basi tuelekee.
Poa bosi, poa.
Vipi mwanangu?
Bosi, nimechoshwa bwana.
Umechoka nini mwanangu?
Bosi, kitambo mno tushatembea sana.
Oya babu, nakuzingua mimi. Tunaenda tuende.
Bosi, tunaenda bosi.
Oya mwanangu, mimi nakuzingua. Fuata makubaliano, sijui kama unanielewa.
Bosi, tunaenda.
Babu, mimi nakuchenjua.
Tunaenda bosi. Tunaenda bosi. Bosi sio.
Oho, kwenye kazi. Wewe ulijua milioni 200 mimi nazitoa wapi?
Bosi, maisha haya bosi. Bosi, maisha bosi.
Oya. Oya.
Tunaenda bosi, tunaenda.
Oya.
Tunaenda bosi.
Twende mwanangu.
Hamna ngeni. Bosi. Mbona kama hii njia watu wanapita hii? Unaona hii?
Sasa hapa sijui twende huko.
Twende huko. Miguu mingi imeelekea huko. Twende huko tunaweza tukapata information yoyote.
Au sio? Huku. Poa, anyway, twende. Sheria kwa hiyo nilivyokuambia kuwa nakulipa milioni 200. Ni kazi kubwa. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Piga magoti.
Huyu ndo atatueleza kila kitu.
Huyu ndo atasema mdogo wako bosi yuko wapi.
Dogo. Unaitwa nani na unatokea wapi na unakimbia nini? Eh? Kwa nini unakimbia?
Jamani, msiniue, nitasema kila kitu.
Haya, sema sasa.
Bila mimi hamwezi kumpata huyo. Wewe ni uongozi.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Chifu.
Amamari wadugelaga
Nimekuletea vitu hapa.
Asante, nihitaji mimi vitu mmeshakula.
nemaduela dugela
Alikuwa msile ndio mmeniletea mimi.
Odi chifu.
Karibu.
Asante sana. Heshima yako chifu.
Asante sana.
Habari yako sana.
Sana.
Safi Makuga, karibu.
Asante sana. Chifu, nimeitikia wito wako kama ulivyoniita.
Ndio.
Nikaona nifike mahali hapa ili nisikize unaniitia nini chifu wangu.
Yule bwana mtoto amekataa kuolewa.
Anakataa kuolewa. Anakataa kuolewa na mzee Muyale.
Amekataa kabisa na mzee Miale.
Anachokitaka nini sasa?
Hata sielewi lengo lake nini hili.
Kwa sababu sheria za kukataa kuolewa nafikiri chifu unazifahamu.
Nazifahamu fika kabisa. Ila na mwenyewe nimeshamuelekeza.
Mimi nafikiri hapo ufanyike utaratibu.
Sawa.
Kama akikataa zifuatwe sheria imewekwa ili zifuatwe chifu.
Sawa.
Na kama zinakuwa inashindikana kuzifuata, basi inatakiwa tu viongozi mtumie busara ya kumuonya huyo mtoto.
Ndio. Sawa, na tukae wazee kwa wazee.
Na mimi nafikiri tutakaa ili tuweze kutafuta njia ya kumuonya huyo binti yako. Maana kwa mujibu wa tamaduni zetu chifu, mtoto akishakuwa ametafutiwa mume au mke haitakiwi akatae.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa afate sheria zote. Mimi nafikiri chifu nikuache, mimi ngoja niende. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Lakini hilo talijenga.
Hilo ondoa wasiwasi, limekaa.
Sawa.
Bosi, hapa cha kufanya bwana bosi. Bosi, inabidi turudi town tukajipange. Maana hii issue hii tunaweza tukapotea na bila kuelewana kila mmoja alipoelekea.
Na hapa huu msitu unaonekana bila uchawi. Tunaweza tusipate mzigo kabisa. Kwa dalili kama hizi dogo, mtoto mdogo tu anatuzingua.
Halo. Halo. Sema bosi, nimekumbuka kitu kimoja.
Yeah.
Kuna bwana mmoja namfahamu yuko kule mjini.
Ndio.
Anaweza katusaidia. Ni mtaalamu.
Kivipi labda atatusaidia hapa?
Ni mtaalamu wa haya mambo ya uchawi uchawi, ni mtaalamu kidogo.
Oho.
Anaweza katusaidia.
Ili umesikia bwana nani, bwana Mdudu? Toka mwanzo tunapokuja huku nilikuona wewe kama umezembea. Sio kama unanielewa.
Bosi, nimekupata.
Unawahi mno kuchoka, yani unakata tamaa mapema mno.
Sawa sawa.
Eh? Yaani inabidi tuwe makini sasa. Yaani kama yani kidogo tu tunalegalega unafikiri sasa itakuwaje sasa hata kama ni uchawi. Eh?
Bosi, hapo mimi nimekupata. Nimekupata unachokimaanisha.
Kwa hapo bwana Mdudu una uhakika na huyo mtu.
Nimekupata kabisa.
Kwa atatusaidia.
Huyo mtu mimi nina uhakika naye anaweza kutusaidia kabisa.
Au sio? Ah, hili jambo linanichanganya.